Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo.
Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Naomba kurudia. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku.
Tutaandamana kama sheria inavyosema, tuna haki hiyo, na jeshi la polisi tunategemea badala ya kutoa kauli magazetini na hadharani kwamba tutaandamana, tunategemea waje watoe ulinzi na msaada kama wanavyotakiwa kisheria.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA walitangaza siku maalum ya maandamano kwa ajili ya sakata la mauaji na utekaji linaloendelea nchini, na jeshi la polisi likatoka hadharani na kutoa onyo kali kwa chama hicho kuacha mara moja kushinikiza watu kuingia barabarani kufanya maandamano.
Ya nchi yetu kwa sababu wanazojua wao wenyewe. Kutokana na taarifa hiyo, Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Naomba kurudia. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku.
Kila siku ya Septemba 14, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe aliposti kwenye mtandao wake wa X, zamani kama Twitter, alika post iliyosomeka kwamba tukutane Septemba 23, 2024 Jumatatu. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu alipofanya mahojiano na Crown Media akazungumza kwamba msimamo wa chama ni maandamano yako pale pale na polisi wanatakiwa kuwalinda wao kwenye maandamano na sio kuwapinga wasifanye maandamano.
Tutaandamana kama sheria inavyosema, tuna haki hiyo, na jeshi la polisi tunategemea badala ya kutoa kauli magazetini na hadharani kwamba tutaandamana, tunategemea waje watoe ulinzi na msaada kama wanavyotakiwa kisheria. Sisi tunazuiaje mamlaka za uchunguzi kufanya uchunguzi wao? Maandamano yetu yanazuiaje vyombo hivyo kufanya wajibu wao?